Mamlaka tumia vizuri, pia usitumie mamlaka kukandamiza watu wengine. Bwana apewe sifa. Na Yesu alisema kwamba nimewapatia mamlaka hapa duniani na mbinguni, na kile mtafunga hapa kitakuwa kimefungwa wapi? Kwa hivyo ile kazi yote tunafunga hapa, wewe uamini imekuwa hivyo katika jina la Yesu. Shida moja, kuna watu wajui kutumia mamlaka. Mjue kuna kitu inaitwa mamlaka, kuna kuamrisha na kuna kunena. Ni mambo mangapi? Mawili tofauti. Kuna watu wanajua kunena lakini hawajui kuamrisha. Praise the Lord. Na Mungu akusaidia kwamba ujue kuamrisha na kunena. Kuamrisha ni kusema kwamba nitapona. Kunena ni kusema kwamba nitapona. Lakini kuamrisha ni kusema kwamba na hii ugonjwa imeondoka. Alafu uamini imeondoka. Sasa shida ni kwamba kuanza kusema kwamba hata kama niliombewa, ninasikia nini nitafute Panadol, nimeza kwa sababu kichwa hii imekataa kutulia. Vitu za imani inataka watu wenye imani. Na kwa imani tutashinda katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Tuwaomba unene na sisi, bariki watu wote wale wanatufuatilia online na hapa ndani na hata nje, na popote sauti inafika, tunatangaza wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Full inaitwa full authority. Ati full, yani mamlaka ambaye iko full, imekamilika. Na ukipatiwa mamlaka lazima uifanyie kazi. Ukipatiwa mamlaka, tuseme for example, umepatiwa mamlaka ya kuongoza hapo kwa mlango hii, lazima uchunge vizuri ya kwamba ile kazi umepatiwa lazima ufanye. Siku moja tulikuwa na mkutano mahali, nikapatia mchungaji mmoja, nikamwambia ile viti wachungaji wasikae kwa ile viti, ile viti ni ya maskofu. Bwana asifiwe. Mchungaji mmoja hatukujua ni reverend, akaenda akakalishwa hapo na overseer. Sikiza, ni overseer ameenda kumkalisha hapo. Na mimi nimetoa order kwa sababu mimi ndio nilikuwa nasimamia, mimi ndio nilikuwa na coordinator. Nimetoa order kwamba huyo mchungaji alienuliwa haraka. Baada ya kukaa, alikuwa anakaa na mtu amesimama nyumbani. Kaambiwa hapa si mahali pa wachungaji, wachungaji wanakaa huko. Bwana apewe sifa. Okay, ilikuwa embarrass kidogo kwa sababu overseer anakuja anasema kwamba arudishwe pale. Na mimi nilishatoa amri, maana na mimi nilikuwa nimepatiwa mamlaka. Kwa hiyo nikafanyisha mamlaka. So wakati tulikuwa tunajaribu kufuatilia tukatafuta shida ilitoka wapi, mchungaji mmoja alisema mimi nilifuata vile Pastor Janes aliniambia, nikajua huwa kumbe mamlaka ni si mchezo. Mamlaka ukiitumia vibaya unaweza kuwa watu wengine, na ukitumia mamlaka vizuri itakusaidia katika jina la Yesu. Kuna vitu inatakana kwa maisha yako, hata kama mchungaji anakunenea na wewe uamini. Praise the Lord. Tukisema for example mtu amepotea na tumemwita amerejea, wewe amini amerejea. Lakini kuna watu ukiwanenea wanasema kwamba hiyo haiwezekani. Kitabu cha Matthew 28 verse number 18. Matthew 28 verse number 18. Mathayo 18. Mathayo 28. Sorry. Matthew 28 verse 18. Naongea kuhusu full authority. Mamlaka ya kufanyisha kazi. Mamlaka ya kuamrisha, uamrishe watoto, uamrishe. Hata kwa nyumba inatakana ukuwe na amri. Bwana apewe sifa. Kwa nyumba inatakana ukisema kitu watoto wafanye. Bwana apewe sifa. Si ati unasema alafu unasema toeni kikombe hapo, alafu watoto bado wameweka mikono miguu kwa meza wanakuangalia. Mama, unajua tuna watch TV kwa nani? Amri ni kuifanyisha kazi. Bwana apewe sifa. Some watoto wengine ambao unaona saizi wanakuwa wakatili ni kwa sababu kwao hawakupata mtu wa kuwafanyisha mamlaka. Bwana apewe sifa. Wanaitwa mama, shosho yangu, baba yangu. Sasa baba yangu leo ndiye anakusimamia hapo. Anakuambia kwamba na si hata utoe hiyo vyombo. Baba yako amekuwa kichwa ngumu kwa sababu umeita mtoto baba yako. Kwa hivyo neno la Bwana linasema kwenye Mathayo 28 mstari wa 18. Matthew 28 verse number 18. Mathayo 18, Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia kwamba Yesu akawajia na kusema, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana apewe sifa. Ati Yesu anaambia wanafunzi, nimewapa mamlaka duniani na mbinguni. Praise the Lord. Ya kwamba unapofanyisha kitu kazi, hiyo kitu itafanya kazi. Alafu ujue hakuna mamlaka madogo, kwa sababu kwenye Romans 13 inasema kwamba mamlaka yote imetoka wapi? Kwa Mungu. Hata ile mnaona pengine ni mabaya, maana kuna watu wakienda wakitoka kwa barabara, Mungu hawezi kuwakuja kuwapiga na nyundo.
Anawatafutia mtu ambaye ni kichwa ngumu ndiye awarejeshe katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na nyinyi mrejee katika njia za Bwana. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba tumepatiwa mamlaka ya kuamrisha, mamlaka ya kunenea. Kuna vitu inatakana unenee, kuna mambo inatakana uyaamrishe. Bwana apewe sifa. Basi kuna watu wako kwa mamlaka lakini hawajui kuitumia, hawajui kuinena, hawajui kuamrisha, hawajui kuongea, hawajui kunena na watu, hawajui kusema kwamba na hii kitu itoke. Kuna watu hawajui kufanya decision. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amepatiwa mamlaka lakini hajui kuifanyisha kazi. Ukipatiwa mamlaka lazima uifanyishe, maana kuna chairlady hapa kwa kanisa amelala sana. Praise the Lord. Lazima ufanyishe mamlaka kazi. Haujapewa toka hapo jina. Unajua ukipewa mamlaka ufanyishe kazi. Praise the Lord. Na ni vizuri kuelewa kwamba ni mamlaka aina gani umepatiwa. Wewe ni mwombezi. Kazi ya intercessor ni nini? Bwana apewe sifa. Kazi ya nabii ni nini? Kazi ya mwinjilisti ni nini? Praise the Lord. Hii uoga unakuanga nayo huwezi kufanyisha kazi, ukatae. Mapepo zingine zinakukalia kwa sababu haujui kutumia authority. Exercise authority hata kwa nyumba yako. Exercise authority hata kwa watoto wako. Praise the Lord. Exercise authority kwa familia yenu. Ukiona mtu ni mgonjwa, exercise authority mahali hapo. Sema imeandikwa katika jina la Yesu ya kwamba kupitia kwa mijeledi ya Yesu alipigwa pale msalabani, umepona in Jesus name. Bwana apewe sifa. Shida yenu wengine ni kuomba, lakini bado kuna wasiwasi. Kai, na sijui kutakuwa namna gani. Tunaombea pesa hapo, pesa ipatikane, na ukitoka hapo unaenda kwa sababu vile hali iko, unasikia mtu anasema na nimeinama moyo sana, kwa sababu hata baada ya kupiga hiyo maombi yote hakuna kitu imetendeka. Bwana apewe sifa. Wewe ndio unaturudisha Misri, na Misri tumeshaondoka. Kwa sababu tena neno la Mungu si magic. Nataka niwaambie neno la Mungu si nini? Si magic. Watu wengine wanatusumbua kanisani. Ati kwa nini fulani aliombewa akatendewa na mimi sijatendewa? Hii si magic. It's about believing na kuifanyisha kazi. Kama wewe tumekuombea uende nje na wengine tumewaambia wakienda na wewe umeshindwa, ni kusema kwamba hukuchukulia neno la Mungu na uzito. Kwa hivyo hauku exercise mamlaka ndani yako. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Mamlaka ni kusema kwamba mama ametolewa uterus. Anakuja hapa tunamwekelea mkono. Tunamwambia tumekuumbia uterus nyingine mpya. In Jesus name. Enda uzae. Na wewe toka hapo kama umeamini, lakini si kutoka hapa na kusema na kweli ilitolewa na daktari, sioni kama inaweza rudi. Sasa wewe enda kule kwa kwingine uachane na madhabahu. Kwa sababu hapa madhabahu utawezana nayo. Hapa hatufanyi magic. Tukikuombea kwa sababu ulituambia kwamba unaotanga na pesa. Tunasema kwamba tunafungisha pesa zote zikuje. Alafu unaenda ukienda ndio kunaharibika, unaanza kusema kwamba ninaona hata kama ni kama nguvu mchungaji ananga nguvu. Mchungaji ana nguvu. Praise the Lord. Mambo ya imani inataka exercise. Lazima u exercise authority kwa nyumba yako. Lazima u exercise authority kwa biashara yako. Kuna watu hawajui ku exercise authority. Bwana apewe sifa. Hawajui. Kuna watu wana compromise. Umeambiwa hapa watu wasiingie, unasema kwamba acha tu niruhusu watu waingie, na umeambiwa exercise authority. Kwamba ni kwa kazi yako, exercise authority. Wewe si mtu wa kusumbuliwa na wachawi. Wewe si mtu wa kufutwa futwa kazi ovyo ovyo. Wewe si mtu wa kuingilia na watu ovyo ovyo. Unakaa mahali na unajifungia, unasema kutoka leo kila mtu ambaye ananiingilia nimemfunga katika jina la Yesu. Na unaamini. Lakini si kusema umefunga na ukitoka nje ukiambiwa kwamba uko na kichwa ambayo ishikanishi vizuri, umeacha vita. Sasa hata exercise yenyewe ya authority ifanye kazi. Authority ni kusema kwamba hata ukiwa pale, hata kama mambo ni magumu, you are still trusting God ya kwamba ile kitu nimenena itatendeka katika jina la Yesu. Kuna watu hapo mmetolewa maunabii makubwa, mmeambiwa mtakuwa watu wakubwa, lakini zingine zinateleshwa kwa sababu wewe unafikirianga mambo ya Mungu ni magic. Bwana apewe sifa. Mambo ya Mungu si magic. It's reality, lakini si magic. Ndio unafikiria kwamba tutafanya magic namna hivi, vile nilisikia kwamba ati mtu anatengenezwa azae mayai. Praise the Lord. Exercise power katika jina la Yesu. Na ni vizuri kujipima kama uko na Mungu wa ukweli. Nimesikia mtumishi mmoja ambaye ni baba yetu wa imani akisema kwamba alienda mahali siku moja kukaa na watu wanafanyanga magic. Si mnaelewa? Na wamama wanapendanga mahali kama hapo, unakuta hata mwenye ameokoka amesimama hapa anachungulia, anataka kuona vile mama mwingine anazaa mayai. Bwana asifiwe. Na jamaa akafanya vitu zake ra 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 ra. Alafu akatoa mayai kwa mgongo ya mama mayai 5. Bwana apewe sifa. Wewe hata uko na akili timamu, wewe mama anaweza kuzaa namna gani mayai? Alafu akipisha mtumishi wa Mungu naye akawa anapita, naye akasema acha simama ajione. Mtu wa power akafika. Alafu ule hata hiyo mayai akapiga piga hapo na akapika, watu wakaona kweli ni mayai.
Lakini alikanyaga, hakujua kwamba kuna mtu wa power amefika mahali hapo. Mimi ninataka hata mahali unafanya kazi uaffect hapo katika jina la Yesu. Hata kwa plot uaffect, wacha watu wajue kuna mtu authority kwa mahali hapo. Alafu akasema kwamba anataka atengenezee watu wote switi. Na unajua watu wanapenda vitu za bure. Peremende za bure. Nani anaweza kataa? Wamama, haya tengeneza juu waliona mayai 5 imetolewa. Hallelujah. Praise the Lord. Akafanya sarakasi zake. Hakuna, kwa sababu kuna mtu wa power, authority amefika hapo. Naye mtumishi wa Mungu alikuwa amesimama akijiangalilia. Akafanya chaka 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 chaka, hakuna paramende. Chaka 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 chaka, hakuna paramende. Saa hii akatoa macho, akaanza kuangalia katikati ya watu, ni nani anaweza kuwa amezuia kwamba nisifanye sweet sikuja. So akaenda pole pole, akaacha kuangalia, akaanza kuangalia. Nikasema kwamba power ni nzuri. Exercise power, hata kwa shule exercise. Wewe si mtu wa kunyamazishwa, exercise. Hii kawaida uko nayo si ya Kristo. Yesu hakukuwa muoga. Bwana asifiwe. Wacha coward, exercise power. Bwana apewe sifa. Kuna mahali inafika una exercise power, unasema kwamba na hii sinyang'anywi na sinyang'anywi na iondoke. Mumeninyang'anya ya kutosha, this time amuondoe. Lakini ukikaa hapo ukisema kwamba nengaiwaya na nengaiwa wewe, wacha kuna mambo ati Mungu ndiye amepeana na Mungu amechukua. Zingine inahitaji ku exercise power from today. Mtu wa mamlaka hata akikanyaga kwenu, hata kama watu wanakufanga, inaisha katika jina la Yesu. Na nyinyi mjue namna ya kutumia mamlaka kwa kazi zenu. Mjue namna ya kutumia mamlaka kwa ploti. Bwana asifiwe. Sasa yule jamaa alipotembea akaona sasa nguvu zake zimeisha. Akatembea, alienda karibu na mtumishi wa Mungu akamwambia na Kikuyu, kwa nini unaniharibia kazi? Maana alielewa, hata shetani anajua. Praise the Lord. Imeandikwa, Bwana akawapatia mamlaka mfanyishe kazi. Na vijana waliokuwa hapo wakaona piramidi itatengenezwa, walichangamkia huyo mtu vibaya sana. Hata wakazaa aligeuza mayai kwa sababu kuna mtu wa authority. Si mtembee na authority. Hata kwa barabara mtembee na authority. Wengine hapa inatakana hata ukifika kwa matatu unapiga haleluya mbili. Praise the Lord, haleluya, haleluya. Mpaka unaona watu wanakaa namna hivi, wanakaa namna hivi. Lakini mnafika kwa matatu hata mjuani kama mmeokoka. Kwa tu hata kama kuna neighbor hapa hata mjuani na yeye. Piga haleluya mbili. Haleluya wapendwa, haleluya. Unaona watu wanakaa, wale wanakaa serious. Nawaambia kwamba ningetaka kushiriki na nyinyi neno la Bwana. Bwana praise hivyo. Lakini you are a coward. Hata uko kwa plot you are a coward. Unanyang'anya kitu yako ukiona na macho. Unasema ni kwamba Mungu atanipigania. Atakupigania saa ngapi na kukupatia authority? Exercise power. Bwana asifiwe. Wewe ukijaribu kukuja kuchukua yangu ndio utajua. I will cut you off. Kichwa yako nitaangusha. Bwana asifiwe. Bwana anakuja kucheza cheza, unaleta mchezo. Hata unaleta mchezo unafungiwa. Kahewa kwa matatu ukiingia unafungiwa. Cut off. Niliingia kwa matatu moja, unajua wametuzoea kuweka sosa. Wanaweka sosa kule nyuma, wanakuweka watu. Nikaona na kulikuwa kumebakia nafasi. Nikaona jamaa mmoja ameingia. Ananiambia nisonge. Nikamuuliza nisonge wapi? Nisonge wapi? Conductor alipoangalia ni mimi ninaongea, alimwambia wewe ukuja kukalia kwa sosa hapo, wewe ni mchungaji wa jana. Lazima exercise power. Sio kukaa hapo umekaa umenyamazwa, unasongeshwa, unanyang'anywa vitu zako, msaada wako unaibiwa, pesa unaibiwa, alafu unasema nimeachia Mungu. Pamoja na kuachia Mungu ni kusema kwamba mwenye amechukua ninatuma nguvu za Bwana kwake katika jina la Yesu. Asilale usingizi. Watu wengine inatakana wakoseze amani. Lakini si kwanza kusema hapo Mungu atanipigania. Mungu anakupatia mzee. Alafu unaanza kusema kwamba wameninyang'anya, atanipatia mwingine. Unafikiri wanatokanga kwa soko? Pigania. Lazima ujue kupigania kitu yako, lazima ujue kujitetea katika jina la Yesu. Ukikuja hapa tuombe na wewe siku ya leo tumeitisha kitu. Hapana kuwa na coward, kuwa na ujasiri. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajua mambo mengine tunaombeanga watu kama tumetoa mind ya kibinadamu, tunaweka mind ya mbinguni. Unaombea mtu ya kwamba mtu amekwambia kwamba aulizwangi, hata salamu peke yake aulizwi, hata jina hata aulizwi. Wewe unafikiria mtu aulizwangi na amekuja kwa madhabahu. Sasa utaacha kumwambia aende huko na sabuni na kama dhambi aulizwe. Ni kutoa mind ya binadamu na kumwambia kutoka leo nimetangaza ya kwamba kwa mamlaka na kwa amri ambayo nimepatiwa, wanaume wakufuate wengi, uchague mwenyewe unataka nani. Na hivi ndio inakuwa. Lakini si kutoka hapa na kuanza kuuliza kwamba na vile ameniombea na wananikataanga kweli. Wataniangalia. Acha kukaa kama mwizi.
Unafika mahali mpaka hata tuna suspect ya kwamba kama wewe ni mwizi. Vile unakaa. Macho, unajua kuna mtu anafika mahali vile anaangalia. Watu wanaanza kufikiria kwamba ni mwizi. Na si mwizi, wasiwasi ndio kwa nyingi. Maana hujui ku exercise power. Unaenda mahali unaweka kabisa hapo. Unasongezwa, unasongezwa, unasongezwa mpaka mwisho unasema, "Oh, nimeinua mikono." Na anakuinulia mikono. Acha nikwambie kitu kimoja. Mimi wakati nilikuwa ninafanya business, ungecheza na mimi. I was very tough. Mimi ningeingia hata Gikomba walikuwa wanasema baba amefika. Na si ni mchezo. Na wacha nikwambie mahali ninanunua huwezi kukuja hapo kununua. Kwanza mimi nikule, wewe utakula mabaki. Si mchezo. Na si kwa na joke. I'm very serious. Na saa ingine ninaenda hata sina pesa na ninasema ya kwamba nataka kufunguliwa mzigo ya 100,000. Na wananifungulia. Saa ingine niko na 2,000 na ninaenda ninasimama hapa vitu inafunguliwa, ikimalizika ninamwambia nitauza pesa nitakuletea. Exercise power. Bwana apewe sifa. Lakini kama hujui ku exercise power utafinyiliwa, utakaliwa, utazunguzwa na watu. Niliwaambia kuna mtu alichukua pesa yako na akaanza kuniambia kele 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 nyingi, nikajua wewe hakuna haja kusumbua naye. Akasema nimekuachia Mungu na nikatoka hapo nikaenda. Alinitafuta mwenyewe. Sasa usiniulize nilifanya namna gani, kwa sababu mambo mengine sio kukufundisha hapa, maana nikikufundisha nao utaenda kuroga nao watu. Utamaliza watu kwa ploti. Bwana apewe sifa. Exercise power hata kwa biashara. Biblia inasema kwamba nimepatiwa mamlaka hapa duniani. Wewe mtoto akigonjeka tu kaoma peke yake, umekimbia kwa kanisa. Hata hiyo sijui ya parafina, sijui hata sijui nini, sijui ya kufungua mapua. So exercise, weka mkono in Jesus name. Tumepatiwa mamlaka, pona. Akikulemea ndio ukimbisha hapa. Kabla ya kukimbisha hapa, exercise power. Si niliombea mtu inaitwa Katari ama ni Katari? Katari. Waambianga huyo Katari kwa wapi? Kwa sababu nasumbuananga naye, umwambie Katari kwa wapi? Nikasema wewe pepo, ninakuamrisha katika jina get out. Na nikamaliza na mwenye nilikuwa naomba naye nikamwambia imetendeka. Akaniambia na mimi imetendeka. Huyo msichana ameniandikia juzi akaniambia asante sana kwa maombi nilipona. Pepo ilienda. Kama unakemea pepo kwa hiyo ni ku exercise power, exercise authority. Mtu hayuko na mimi hapa hata simwekelee mkono, ako mbali. Na kwanza mwenye alikuwa anapiga simu tunaongea na yeye, si yeye ndiye alikuwa na pepo. Lakini nilimuuliza swali moja, unataka nifanye nini? Na alielewa mtu wa mamlaka, akaniambia nataka uniombee. Nikamuuliza unaamini yeye? Niliomba kama nimeenda kwa kitanda tu, hata sikupiga magoti. Exercise power. Hata kama uko kwa kitanda exercise power. Wewe si mtu wa kunyonga nyonga ovyo ovyo usiku, unanyonga nyonga alafu unaamka unasema hey, ilikuwa ni ndoto. Alafu shetani anakukujia foma ya mtu ambaye unamjua. Ati babu yako amekuja anakuita, anakuita mwende naye wapi? Kwanza ukiona umeanza kuitwa na watu waliokufa ujue utaenda very soon. Kuja hapa tukuombee. Bwana apewe sifa. Ati sijui nimeona Paulo. Wewe si mtu wa kuonana na Paulo. Kuna kitu kama hiyo. Hakuna. Kwanza kama unaonana na kina Paulo kuja hapa tukuombee. Bwana apewe sifa. Ati nimeona Paulo ananiita ananiambia tuende tuhubiri na injili. Unaenda kuhubiri wapi? Utaenda mbinguni.
Tutaenda.
Praise the Lord. Lazima uelewe kwa sababu kuna watu walikuja hapa na wanasema nimefurahia niliona na Paulo. Ule Paulo anakuita uende wapi? Huyo si Paulo. Yeye mfano wa Paulo utaenda mbinguni. Bwana apewe sifa. Shosho yako atanakutokelezea, anakuambia kwamba ati sasa hapo ni mimi nakuwekeanga ulinzi na unakubaliana. Kwanza unaamka unasema kweli shosho aliamka akania ameamka. Biblia inasema hakuna nini uhusiano kati ya wafu na walio hai. Kwa hivyo shosho yako mnaonananga naye wapi? Shosho yako mlikuwa naye na uhusiano wakati alikuwa hai, wakati alishakufa ameenda. Hiyo mpaka tumeikata katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Na ndio maana tukienda kwa mazishi tuna exercise power. Kuna watu tunawakatanisha kwa sababu roho yao na ule mtu ambaye ameenda ilikuwa pamoja na wanaweza itwa. Tunaweza itwa tena tuambiwe turudi kwa hiyo boma, tuambiwe kwamba hata ule mume acha ameenda asubuhi. Tunamkatanisha katika jina la Yesu. Exercise power. Bwana apewe sifa. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya dada yetu mmoja kwa hiyo madhabahu sitamtaja kwa sababu tuko online. Alinipigia simu jana na nimeona amekuwa na confidence na ananiambia pastor, ombea mtu hapa. Nikamwambia wewe tutakosana wewe. Hiyo kazi unaweza kunipatia. Ombea mtu. Ni vizuri uelewe authority inafanya kazi namna gani. Bwana apewe sifa. Na kuna authority inatoka juu inaenda chini. Na wewe uheshimu authority ya kutoka juu mpaka kwenda chini. For example, tumepatiwa Archbishop ambaye ndio mwanjilishi wa kanisa la CFF na aliyopewa maono na huyu Mungu. Lazima tumheshimu.
Alafu tunakuja kwa bishop, alafu tunakuja kwa overseer, alafu tunakuja kwa mchungaji, alafu inateremka mpaka kwa washirika. Exercise power. Na kama umepatiwa kazi kwa madhabahu kama hii, ifanyishe kazi. Hapana kukaa hapo na jina. Wewe ni pastor, wewe ni mwinjilisti. Uweze kushtua shetani na kuwa mwinjilisti. Anawajua. Hata nakwambia pale unajua. Kile kinatakana ni exercise power. Wakati Yesu alikuwa anakuja mahali wanafunzi wake wamefukuza pepo wameshindwa. Alikuwa anashinda hapa akisema choma, release fire, tunaachilia magharibi, tunanyonga. Alikuwa anafika tuna pepo, maana zinajua mtu wa mamlaka amefika. Zinaanza kuuliza, who are you? Na unataka nini? Mbona umekuja kututoa kwa nyumba yetu? Bwana apewe sifa. Exercise power. Tukikuombea upate kazi, exercise that things. Bwana apewe sifa. Tukisema kwamba tumeombea wewe uoleke, na wewe exercise power na uamini. Lakini wengine ukiwaombea wanaanza kusema kwamba mchungaji, hata wale tulikutana naye aliniambia sina akili. Kichwa yako imeoza. Sasa ukifanya fanya kichwa unasikia kichwa yako imeoza hivi hata ukifanya. Yes, ni maneno inatakana ureverse hapo useme kwamba mimi sijaoza kichwa. I reverse this in Jesus name. Nilikuwa naona kwa vision kuna mtu tulikuwa tuna argue naye. Nikasema katika jina la Yesu, I cancel in Jesus name. Na baadaye mzee akadisappear. Elewa mamlaka. Bwana pia sifa. Hii watu mnaona wanatokelezea nyinyi kama ng'ombe kwa dream umelala. Hiyo ni mtu wa family member anakuja mfano ya ng'ombe. Bwana asifiwe. Alafu wewe unasema ati niliona ng'ombe ya Masai ikikuja kwenye ng'ombe. Hiyo si ng'ombe ya Masai. Hiyo ni mtu wa kwenye amekuja in format of ng'ombe. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Na ukiona kuku inapigana na wewe, ni nani anaweza kuwa anapigana na wewe? Eh? Huyo ni kusema ni mtu wa karibu kama sasa your brother ama your sister. Sio kwa kusema hapa niliona kuku. Ah, nashukuru Mungu hii kuku imekuja. Unachukua kuku ukapeleka wapi? Hiyo si kuku. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu anaonana na wewe. Kwa hivyo na wewe onana na yeye. Na uambie hii kuku katika jina la Yesu nimekusilence. In Jesus name. Tumia mamlaka. Lakini sio kuanza kusema kwamba ati niliona kuku, ng'ombe kubwa. Ukiona paka ni kusema kwamba kuna mtu wa karibu sana kwa family, relative ambaye anaenda kwa wacha. Hiyo si paka ulikuwa unaiona. Na unahitaji exercise. Wengine mkiona unaamka unasema oh, ni usingizi. Hiyo si usingizi. Na wengine ninawaombea kutoka siku ya leo. Hiyo usingizi ya kipepo ambayo imewashika isha. Sema amen kubwa.
Amen.
Hiyo usingizi ya kipepo imekushika isha katika jina la Yesu.
Amen.
Unaota vibaya na bado unaamka na bado unataka kung'orota na bado unamwaga maji. Halafu ufikiri utafunguliwa. Utafunguliwa na nani? Exercise power. Kwa hiyo kwa hiyo kitanda unasema kwamba nimekataa in Jesus name. Praise the Lord. Mimi sitafungiwa. Unanyang'anywa na watu vitu. Unaenda mahali unauza, unanyang'anywa na watu vitu. Unawakopesa, mwisho wanakataa kukulipa. Alafu unasema umewachia Mungu. Wacha hiyo mchezo ya kuachia watu Mungu kutoka leo. Pambana nao. Vitu zangu nadai katika jina la Yesu. Ninaitisha changu hamtachukua katika jina la Yesu. Nimekichukua. Praise the Lord. Hiyo ndio kuexercise nini? Power. Ukisikia kichwa inauma, unless ni ile umefika mahali umekuwa sasa unaona kwamba huwezi. Kichwa haiwezi kukuma, umeze dawa ya Panadol. Umeze sijui mara moja, ikataa kupoa. Hiyo si kichwa sasa. Ukiona imezidi hapo sasa inene. Bwana apewe sifa. Exercise power. Friday nilikuwa ninaambia watu hapa. Kuna wakati nilikuwa na nosebleed ovyo ovyo. Nikioga asubuhi na nosebleed. Nikajiuliza, kwani kuna mtu anataka kunitoa sacrifice ama namna gani? Bwana apewe sifa. Maana nilikuwa ninaogopa. Sasa nikienda mahali, nikiamka asubuhi naogopa kuna kuoga uso. Maana nikinawa tu uso naanza kuna nosebleed. Naanza kuna nosebleed. Nikasema katika jina la Yesu, nimekataa in Jesus name. Nimekatanisha any covenant against me. Nimeikata katika jina la Yesu. Kuna network zingine lazima uzikate na wengine waache kupona sasa tunapoendelea katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na wengine waache kuexercise hata mamlaka tukiwa hapa in Jesus name. Bwana asifiwe. Ni kusema kwamba tukikuombea utapata milioni 10. Endelea kuamini Mungu katika jina la Yesu. Mimi ninapenda mtumishi mmoja hapa Kenya anasema kwamba atanunua ndege moja ya kusumbuanga tu watu na kusumbua kuku za watu. I like him because you know how to exercise power. Lakini hamjui ku exercise power, anasema hapo Bwana atie ni kiburi. Kiburi gani? Exercise power. Nimekuwa nikimfollow, nikiona vile alikuwa anasema kwamba kesho ninaenda Amerika, na alikaa bila kwenda Amerika, lakini baadaye amekuja akaenda. Exercise power in Jesus name. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wengine unajua mambo ya imani inakanga kama ni uongo ama mnaonanga kama gani? Maana leo tunakwambia kesho Pesa zitakuja. Alafu kiacha hakuna pesa itakuja. Naona mtu anakupigia simu, mchungaji, nikumbuka kwa maombi, hata landlord amekuja. Landlord akikuja, ukiona Mungu ameruhusu landlord akuja basi. Lakini bado tunaweza kuambia, tunaweza kusema kwamba Mungu tupatie pesa ipatikane katika jina la Yesu. Kuna siku nilijaribu kufunga landlord macho. I bind you, your eyes will never see me. Badala ya kuniona nasikia mtoto ananiambia hata naitwa hapa hivi. Lakini nilikuwa najaribu ku exercise. Neno ifanye kazi. Bwana asifiwe. Yaani ninafunga mpaka nikaenda mlimani nikasema, you landlord, I bind you in the name of Jesus Christ. Usione mlango yako. Na wewe unajua amejenga nyumba zake ni 10 na anajua. Bwana asifiwe. Sasa badala ya kufungwa macho, lakini si kukufa moyo, maana nilijua kwamba the power itafanya kazi katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na hata wakati nimetolewa nimekaa kwa barabara kama hii, nilikuwa ninasema kwamba Mungu anakuja, lazima nipate mahali pa kulala katika jina la Yesu. I don't have anything, sina pesa, lakini niko na Mungu katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na nyinyi ninawaombea kuanzia siku ya leo mwanze ku exercise power. Hata kwa nyumba zenu mna exercise. Jioni ukilala una exercise. Asubuhi ukilala una exercise. Wewe unayefanya biashara, exercise nguvu za Mungu kwa biashara zako. Hapana kuteswa na watu ovyo ovyo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Mimi napenda mtu mmoja kwa hii madhabahu na siwataji, ninasema tu hivi asiwataji. Ananipigianga simu ananiambia kwamba mchungaji, mimi nimeamini ukiomba kila kitu imeisha. I like that faith. Although saa ingine nafikanga mahali nasema we huyu sasa naye mahali amefika. Usitake wakuja wasema kwamba sisi ni ile kanisa tunazuianga watu wasiende hospitali. Lakini ni vizuri ku exercise nini? Authority. Bwana asifiwe. Hata daktari kabla upeleke mtoto kwa daktari, kuacha wewe mnene. Mnene. Bwana apewe sifa. So that hata daktari akienda, na unajua madaktari wanaendanga saa nyingine, hujai kwenda kwa daktari akuambia kwamba na mtafute mchungaji. Kwa sababu wanaangalia hii ugonjwa si ya kutibiwa na daktari. Bwana apewe sifa. Na kama huna mamlaka, upokee mamlaka siku ya leo katika jina la Yesu. Mstari wa 19 inasema kwamba kwa sababu hii enendeni ulimwengu mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Kitu kingine kile kinafanya tukue na power ni kukubali Roho Mtakatifu ndani yetu. Praise the Lord. Power inaletwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu yote ako na Roho Mtakatifu ni lazima akuwe na nguvu za Bwana, na lazima akinena maneno itafanya kazi, kwa sababu Roho Mtakatifu ukinena na yeye anaifanyisha kazi. Praise the Lord. Holy Spirit, yaani ukuwe na ground ya Holy Spirit ndani yako. Na ukisoma kwenye Acts of Apostle chapter 1 verse number 8 inasema kwamba then they received, walipokea nini? Nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Na walipotoka hapo hawakuwa watu wa kawaida. Na hapo ndio walianza kuongea lugha zingine hazielewi. Hili bababu shalala salabaganda rana sideba, wengine wanafanya ti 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 ti, na ni Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Waka exercise power. Na walipotoka wakaenda nje, watu 5,000 wakaokoka katika jina la Yesu. Wengine hata mahali unakaa hautaki kuambia watu umeokoka. Ukiingia kwa matatu, wacha watu wajue umeokoka. Exercise power. Hey, Bwana asifiwe. Wewe ukiingia kwa madhabahu, kwa madhabahu, kwa nini kwa matatu useme rabababa shenda. Alafu ukiingia mwenye amekaa naye hapo na hajaokoka atakana, utaona akianza kukusogea. Bwana apewe sifa. Lakini unaingia kwa matatu umetulia. Hata tukikupigia Bwana asifiwe. Mzuri sana. Halo, network ishike na si network. Ni juu hutaki watu wajue umeokoka. Hauna power. Hauna power. Exercise power. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, asemange amen, asemanga mzuri sana. Hello, nitakupigia. Kuna shida ya network. Na mimi ukisema sema kuna shida ya network najua kuna mahali huko. Haiwezi nitafika hapo nikuone. Tuonane na wewe. Inasema namna gani? Acts of Apostles chapter 1 verse 8. Receive power. Pokea nguvu ndio uendelee vitu zingine katika jina la Yesu. Muache uoga katika jina la Yesu. Praise the Lord. Yesu anasema hata ukapeleka katika baraza la wazee, msiogope. Tumia nguvu ya Bwana. Exercise.
Lakini mtapokea
Lakini mtapokea nguvu
Kisha kuajilia
akisha kuachilia Roho Mtakatifu,
yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi
nanyi mtakuwa mashahidi.
wangu katika Yerusalemu.
Ndio mtu akuwe mashahidi wa Yesu lazima apokee nini? Power. Bwana asifiwe. Haleluya. Pokea power hata ukiekelea mtoto mkono, homa inaisha katika jina la Yesu. Unamwombea in Jesus name, hiyo homa ishe. Kausha homa. Sasa wengine saa hizi vile hewa inabadilika na hivi itabadilika nao. Mapua unasikia vile unafungana mapua. Oh my God. Mpaka unashinda namna gani? Hata mwingine atakosa kuja kanisani kwa sababu hewa imechange. Ninawaombea mamlaka mpokee katika jina la Yesu. Kwa sababu mamlaka ikikuja juu yako una exercise, unanenea vitu, unanenea pesa, unanenea kazi, unanenea uchumi. Ukikuja hapa tukiomba na wewe umejiombea, mambo yanafunguka haraka haraka. Lakini wewe tukikuombea unarudi unasema kwamba na mbona mtumishi wa Mungu hakuguzwa aingie kwa mfuko? Aingie kwa mfuko wapi? Si wewe tumekuombea wewe upate pesa. Bwana pesa. Si tumekuombea wewe upate kazi. Sasa tena kwa mfuko niingie wapi? Bwana pesa. Exercise power. Authority. Maana unaweza kuja hapo niambie umelala njaa, nikwambie kwa imani Mungu anatumana. Siache kusema kwamba mtumishi wa Mungu hauna hata 100 uguzwe. Sitaguzwa. Sitaguzwa. Me, I exercise power in Jesus name. I know I exercise power. Kuna siku nime exercise power na ikafanya kazi. Ninakuombea hata wewe siku ya leo ifanye kazi kwako katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hiyo umbu yako unaweza kuiwekelea mikono. Unajua kuna watu ambaye wanalala wakiwaza mambo mabaya juu ya watu, wakiongea vibaya kuhusu maisha yako. Ukiamka asubuhi unasema kwamba nimedeclare, nimetangaza maneno yote iliyo neno usiku kwangu, kwa watoto wangu, nimeiondoa katika jina la Yesu. Na pale ninaenda, njia zangu nimeizifungua katika jina la Yesu. Na leo nikutana na watu wazuri, usikutane na mikora. Funga mikora wote katika jina la Yesu. Lakini sikuacha kusema hapa kwamba sasa vile nililala jana na vile kazi ilikuwa ngumu, hata leo itakuwa ngumu. Exercise power. Bwana apewe sifa. There is a time nilikuwa naleta vitu ninaziweka chini, ninachukua mkono hivi ninasema anointing, nimezipaka hizi vitu na kila yeyote atakayeona hizi vitu azipende. Tunaenda kuuza vitu zingine hata ziko na mashimo na watu hawaoni. Alafu customer anakupiga simu baadaye anakuambia ile kitu niliuzia niliona iko na kashimo lakini nikaona hakuna shida. Hiyo ni sawa tu, nilikubali. Bwana asifiwe. Anointing. Power. Exercise power. Bwana apewe sifa. Siku moja niliitishwa kitu ya pesa mingi sana. Ilikuwa almost 20,000. Na mimi nilikuwa na shilingi 3,000. Na ninatakana niende kwa soko. Hiyo kitu ndio utoe kwa soko inatakana uinunue kitu kama 1200, 12,000. Mimi sina hiyo pesa. Nikaenda kwa soko nikaona watu wakichukua vitu, mimi nikasimama hapo. Nikaona mtu mmoja amechukua na nikaanza kuintercede in the name of Jesus. Hiyo ndio ninataka. Watu wote wakashindwa kufika bei. Mimi ndio nilifika bei. Wakati mwenyewe aliniitisha pesa nikampea 3,000. Nikamwambia give me 2 hours. Nitakutumia pesa. Bwana pesa. Na nikatoka hapo na mimi nikapigia mtu mwenye alikuwa anataka simu. Halo, ile kitu nimepata. Kuenda hapo nikahesabiwa pesa 25,000. Na mimi nikatuma zile za wenyewe na nikapakisha faida yangu. Exercise power. Wewe si mtu wa kunyang'anya, unapatiwa tenda na mtu, alafu kesho unapigiwa simu unaambiwa sorry, tumepata agenda. Agenda gani imepatikana usiku? Kama si shetani. Exercise power. Baba, hii kazi nimepewa na itachukuliwa na mtu, hii ni yangu, nitaifanya mpaka mimi mwenyewe niache. Bwana apewe sifa. Leo ninawaombea hata wale wanafanya business. Exercise hiyo hiyo kwa biashara zenu. Wewe si mtu vitu zako unaziombea kila asubuhi, Baba ninaomba leo nikumbuke jana sikuuza. Oh my Father, remember me. Wewe si wa kukumbukwa, wewe ni wa kuamrisha ya kwamba leo nina command wateja wangu wakuje katika jina la Yesu. Na niletee watu wazuri. Na ni vizuri ukiomba, ukiamrisha, lazima pia ukumbuke kutamka uletee watu wazuri. Kwa sababu ukiomba tu kuleta watu, utaletewa hata wauaji, hata mikora. Bwana apewe sifa. Maneno iko na nguvu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba walipopokea nguvu, walipokea nguvu hata ya kushuhudia. Hii hata wewe ushuhudii mtu mmoja ni kusema kwamba hujapokea nguvu. Bwana asifiwe. May you receive power today, authority ya kuamrisha na kucommand, na unasema iwe na iwe hivyo katika jina la Yesu. Ati leo ninataka nikule kitu hii na inakuwa. Kuna mtumishi mmoja wa CFF alitutolea testimony.
Alisema yeye hata akifikiria kukula tu kuku, akiwaza tu kufika kuku namna hivi, anasikia mtu anapiga simu. Ati nimepatiwa mzigo ya kuleta kitu kwako. Bwana apewe sifa. Na huyo mtumishi alipitia mambo magumu sana. Nura nilikuwa nasema wanalala kwa kitanda, alafu asubuhi wanajikuta wakiwa wapi? Si useme, wanalala kwa kitanda asubuhi wanakuta wakiwa wapi? Na Mungu siku moja alikati Mungu aliacha kumnenea na kumuinua. Aliweza kuombea mtu akiwa kule Johannesburg. Johannesburg iko wapi? South Africa. Alikuwa na kitu kwa mapua, kitu kikubwa hivi kimefura. Na wakaangaliana kwa sikini namna hiyo. Akasema katika jina la Yesu natangaza hiyo uvimbe itoke na ianguke. Na maji ilitoka ikaanguka. Na mtu ako Johannesburg na wewe uko hapa Kenya. Na wewe hujui exercise mamlaka. Alafu mtu mwingine anaanza kusema hapo, unajua yeye ni mchungaji. Biblia inasema aliwapa mamlaka wachungaji ama aliwapatia kila mtu. Exercise power. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo mambo yake ikafanya nini? Ikabadilika. Bwana apewe sifa. Kitanda ikaletwa 250,000. Anasema kuna siku alifanywa shopping mpaka alikuwa anapenduka hivi. Akigusa huko ni mkangano. Akigusa huko nimekata. Lakini asinikumbushe kwa sababu kuna mtu nilisikia akiojiwa akiambiwa akipewa pesa atafanya nini, akasema atanunua unga ngano. Akulange tu chapati na keki, mpaka nikasema Mungu tusaidie Bwana. This generation need God. Bwana asifiwe. Anasema atanunua unga ngano akulange nini? Chapati. Na akasema tena ataongezea unga ngano ingine. Nikaona kweli. Hata kama mtu asemange kwamba hizi ni ng'ombe. Mimi sijatusi mtu lakini praise the Lord. Maana ni mtu ajielewi. Sasa mtu kama huyo Mungu hawezi mpatia pesa. Sasa mtu anafikiria mambo ya kununua unga ngano, Mungu atampatia pesa kufanya kazi gani? Hata akipata milioni 1 atanunua unga ngano na ongezea unga ngano na keki. Sasa unga ngano na keki ziko tofauti gani? Bwana apewe sifa. Ambia neighbor, exercise power today kwako katika jina la Yesu. Hata ukitoka hapa kwa nyumba ifanyishe kazi katika jina la Yesu. Na kama kuna uvimbe uko kwa mwili wako, iguse. Siku moja nimeombea watu hapa, nikaomba, nikasema hata kama ulifanyia operation, hapo mahali ulifanyia operation nimeizona katika jina la Yesu. Dada mmoja alikuwa hapa akakimbia kwa shop kwenda kuangalia kama yake imeshona. Ni vizuri kwa exercise power. Nikamwambia hii kidonda imepona katika jina la Yesu. Yeye alichukua hiyo neno na akakimbia, akaenda kuangalia. Exercise power. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe si wa kufinyiliwa, nguvu itumie. Walipopokea nguvu walikuwa na mamlaka juu ya kila kitu katika jina la Yesu. Number 3, you must walk in the authority. Lazima ujifunze kutembea katika mamlaka. Bwana apewe sifa. Wewe ni mtoto wa mfalme. Tembea katika mamlaka katika jina la Yesu. Wacha kukaa umejihurumia hurumia saa zote. Tembea katika mamlaka. Hata wakati mambo si mazuri, tembea katika mamlaka. Sema mimi sitakuwa maskini, mimi sitakuwa mtu wa kukopa kopa, na nakataa katika jina la Yesu. Lakini wengine hata ukiwaombea, unaona akitoka hapo, akifika hapo nje ya kanisa, ukikutana naye hata unajua alikuwa kanisani. Ameinama moyo. Woi, mnikumbuke. Bwana apewe sifa. Mnikumbuke tu. Ninafungiwa nyumba siku ya leo. Bwana apewe sifa. Napenda sana Mama Lois kwa sababu akikuja kwangu anajuanga nikisema tukiomba kwa jina la Yesu itatendeka. Si ati kukuja hapa kama uko na uoga, acha mchungaji aombe tujaribu tena mwingine. Hata wengine mko na wachungaji wengi. Hata nikisema maliza kukuambia unapigia mwingine simu. Askofu. Wewe uamini, hauamini authority. Kama uko na wachungaji wengi, enda uombe huko. Wacha kunisumbua hapa kwenye wasikia na jebole. Ninakuombea na unatoka hapa nje nasema, Obasia. Hata nilikuwa nakwambia tumeomba, lakini ningetaka pia maombi yako uweze kusema kitu. Mpaka shetani anaona confusion. Watu wamechanganyikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa kama kuna mtu na mwingine anaweza kukuombea, kwa ulikuwa unanisumbua kwa sababu gani? Ukija hapa kwa na imani itatendeka in Jesus name. Bwana asifiwe. Hata tukiita mtu amini atakuja katika jina la Yesu. Na leo kuna watu tunataka ku exercise. Tuite mtu ambaye amekataa kukuja. Tumwambie apange vitu akuje. Na atapanga akuje katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama kuna mtu unataka tumuite, tutamuita baada ya ibada. Haleluya. Akuje. Hiyo ndio ku exercise power.
Bwana asifiwe. Si ati tunakuombea na tunasema kwamba ati Mungu atatendanga tu, atatenda tu. Si atatenda, imetendeka. Na wewe uamini imetendeka. Shida ni moja sasa, mtu ambaye ana nguvu na anajua kuexercise nguvu, ndio unasikia akikuombea, anakuambia itatendeka tu. Ninaamini itatendeka. Mimi siamini itatendeka. Imeshakwisha kutendeka. Kama si sasa ni sasa ama namna gani? Bwana asifiwe. Sasa is power. In Jesus name. Ndio sababu ukinipigia simu hata kama nimelala sikuangi na wasiwasi. Ukisikia nimekwambia kitu achana na wasiwasi. Hiyo imeisha. Usishinde tena upige Grace. Na ningetaka tushikane kwa mikono ingawa nimeambia mchungaji. Lakini nyinyi watu mnanichekeshanga. Nimeambia mchungaji lakini ningetaka pia hata wewe unikumbuke kwa maombi. Sasa kama ulikuwa unajua Grace ako na authority, usingeenda kwa Grace. Kwa nini unaniangalia energy bure? Don't waste energy. Bwana asifiwe. Kuna siku moja mke wa Justus alinichallenge sana. Aliniambia wewe ni baba yetu kwa hii madhabahu. Na kutoka utuambie intercessor tumekuwa na vita sana na unaweza, mimi nimekuwa na attack. Na unaweza kuniombea, unaweza nena kitu kweli kwa sababu hukutuombea cover. Na nikasikia huyu amenichallenge. Amechokoza authority. Nikamwombea katika jina la Yesu. Na siku kidogo nikasikia hiyo kitu kimeisha. Bwana apewe sifa. Lakini mtu unaumia, unaenda hospitali, unatibiwa, hauponi na bado unaendelea kupeleka pesa kwa hospitali. Bwana asifiwe. Bado unapeleka, ukienda kwa hospitali wakwambia mifupa yako imeoza. Mwisho sasa ni nini unatarajia? Si ni kifo unangojea? Kuja hapa tutengeneze mifupa. Ni Yesu peke yake tumebaki naye. Kuja tutengeneze mifupa. Na mimi ninaikayusha katika jina la Yesu. Hii mifupa ambayo ilioza ninaitengeneza in Jesus name. Nina create mpya. Na inakuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kama maini yako imeoza, ukuja hapa tuioshe kwa damu ya Yesu. Kama umejaribu kuiosha na dawa ya panya, dawa ya kienyeji, dawa ya huko imekataa, kuja tuioshe na dawa ya Bwana. Na dawa ya Bwana hakuna maji tutakumwagilia. Hapana, ni maneno tunanena na inafanya kazi kwako katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni vizuri ujue kufanyia kazi mamlaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu hautadanganywa kutoka siku ya leo kwa sababu umejua kufanyisha kazi katika jina la Yesu. Hata mtoto wako akiwa kwa shule, kuna mambo utasema kwamba itafanyikia watoto wengine, lakini wa kwangu haitafanyika. Nimekataa katika jina la Yesu. Hata akikutana na mtu wa shetani namna hivi mwenyewe anampita, anapita. Mtu wa shetani anamwambia wewe pita, mama yako ni mkali. Bwana apewe sifa. Baba yako ni mkali. Jua Mungu wenye umebeba katika jina la Yesu. Kwa hivyo authority tumepewa na Mungu. Luke 10 verse 19 inasema kwamba I have given you power over scorpion and over what? Simwangalie neno serpent. Serpents. Bwana apewe sifa. Mungu umepatiwa mamlaka. Yesu amekupatia mamlaka ya kukanyaga nguvu zote. Kwa hiyo nguvu zile zinakuja kuzi. Siambie nimekuweka chini kutoka siku ya leo. Kwa watoto wangu nimekuweka chini. Hata huyo anakaa wazimu, unaweza kumtendea katika jina la Yesu. Hey! Bwana asifiwe. Hapana kanyaga kanyaga ovyo ovyo. Hapana, kataa. In Jesus name. Kuna vitu inatakana inafika mahali una apply authority. Ifanye kazi. Inasema namna gani? Luke 10:19. Luke 10:19.
Tazama, nimewapa amri
Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui,
na nguvu zote za yule adui,
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hivyo wewe hautakani kudhuriwa na kitu chochote kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema magonjwa nimekataa kwa mwili wangu, kufinyiliwa nimekataa kwa mwili wangu. Hata sasa yenye unataka itisha katika jina la Yesu. Sema kutoka sasa sitafinyiliwa katika jina la Yesu. Na itakuwa hivyo Jesus name. Watoto wangu watafinyiliwa. Neno hili. Kwani mnafikiria ni nini inatusaidia kuwaombea? Bwana pesa. Ni kwa sababu tunajua kufanyisha authority kazi. Tukikuombea tunaamini kwamba imetendeka. Bwana apewe sifa. Tukikuombea tunajua kwamba imetendeka. Nimeitwa siku moja kwenda kuombea mama mmoja mahali alikuwa na pepo, ati anaongea, nikakuta watu wamejaa kwa nyumba, anaongea ongea, anaongea ongea, hata anageuka anasema kwamba wewe ni kama tuko na wewe. Anaanza kuchukua wale wako kwa nyumba. Nilipoingia nikauliza shida gani kwa hii nyumba? Nikakuta watu wamejaa, na nimepigiwa simu na mmoja wa wetu Mchungaji wetu mmoja akaniambia kwamba enda mahali fulani, kuna mshirika wangu amekuwa na attack, enda unisimamie kwa sababu siko karibu. Nilipofika hapo nikakoja niuliza shida ni nini? Nikaambiwa kuna vitu alipatiwa nini na nini na nini na nini na nini. Alafu sijui alikula chakula kideri. Oh. Nikamuuliza kwangu unaona kitu? Akaniambia wewe sioni kitu. Na kwa hao akasema huyu mama hata tuko pamoja naye. Nikajua wewe hautatuletea ujinga. Shetani hiyo tumekataa katika jina la Yesu. Nikasimama kanyumba nikadoko, yaani ukijigonga namna hivi unajigonga kwa kitanda. Lakini nilifunga macho nikaambiwa mama tuombe Mungu. Tukaombea mama, tukaombea mama, tukaombea mama na Mungu akamkomboa. Na nikampaka anointing oil na hiyo mambo ikaisha. Bwana apewe sifa. Na zile vitu zingine alikuwa nazo sijui amepewa wapi, nikamwambia leta hizo vitu, nimezikataa, nimezichoma katika jina la Yesu. Nikamwambia mume wake hata usitupe nje. Hata utupe kwa choo. Nimezimaliza nguvu. Hata nikaona wamekuwa chapu chapu, akasema hata kuna pete nyingine mtoto ako nayo hapa si mzuri. Nikamwambia leteni. Na nikaigusa na mkono namna hivi. Wengine watu ni waoga. Tumia exercise. Tumeenda kufanyia deliverance mtu siku moja, nikamwombea nikashindwa, kwa nini huyu msichana akombolewe? Mungu akanifumbia macho akaniambia kuna pete iko kwa mkono itoa. Nikatoa hiyo pete nikarushia mtu mmoja. Aliruka juu. Akaanza Yakobo basi. Nikamwambia okote. Maana hiyo pete ndio ilikuwa imebeba nini? Nguvu. Bwana apewe sifa. Lakini nikaelewa yule ako ndani yangu. Nika exercise power na nikamwambia kutoka leo huyo msichana leo ni mke wa mtu. Alikombolewa na akakombolewa na akakuwa sawa. Wazazi wake walitoka Nakuru kukuja kuona nani ameombea, na wakati huo nilikuwa oka. Imagine oka anaombea mtu anakombolewa, na wewe uko na mafuta, uko kwa madhabahu. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Tumia uwezo wa mwenye Mungu amekupatia vizuri. Usifinyiliwe kwa kazi, usifinyiliwe mahali unafanya kazi, usifinyiliwe na biashara, usifinyiliwe kwa matatu. Hata ukiweka matatu, piga haleluya ngapi? Haleluya! Haleluya! Hata kama waseme neno, waseme neno mwenyewe. Haleluya! Lakini wengine kusema hata haleluya. Wakati nakupigianga tu simu unaanza kusema, "Halo, ni shida network." Mzuri mzuri sana, mzuri, mzuri. Ukisema tu hiyo mzuri najua umekamatwa. Kule huko hutaki watu wajue. Bwana apewe sifa. Let people know you ya kwamba wewe ni mtu ambaye umeokoka. Bwana apewe sifa. Wacha wajue kwamba ni tofauti. Nimepitia mahali juzi hapa, nikapata mtu mmoja amekula miraa amejaza kwa na anashindanga akinisumbua. Nitakuja kanisa nikamwambia wewe tusizoeane. Alafu akapita napita hapo na watu wamejaa, akaniambia mchungaji nisalimie nisikie vizuri. Kaambia hizo vitu zako nitazing'oa saa hizi katika jina la Yesu. Na nikaona wale watu wengine wameanza kuniangalia wakiwa suspend. Pale kwa stage. I don't fear. Mimi ni mchungaji, Mungu ameniita na siwezi kuogopa. Bwana apewe sifa. Na nina exercise wokovu. Kuna mtu alinifuata kwa barabara. Ndio kule Githurai. Akanifuata, akaniambia nimekufuata, wewe si mchungaji wa CFF? Nikamwambia of course. Shida gani? Akaniambia mimi nimefika mwisho. Nimesoma mpaka university. Sijui nini nini, nataka uniombee. Nikamuuliza ulikuwa unataka nikuombea wapi? Nikamuuliza, nikamwambia nikuombea hapa. Akaniambia akosa. Nikamwambia inua mikono juu. Na nika barabara. Watu ndio waliona mikono zimeinuliwa juu yangu, juu yake. Na niko barabara siogopi. Kaambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, bla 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 bla. Nikasema hiyo pepo nimekemea. Huyo kijana nimekutana naye juzi. Ameng'ara vizuri na alikuwa ameingiliwa na roho ya ulevi mpaka amefika mahali amekata tamaa. Bwana apewe sifa. Exercise power. Hata watoto wako waombee, waekelee mikono katika jina la Yesu. Mwambie wewe Eleni, hautakaa hivi Jesus name. Nimekuombea na ninatangaza kwa jina la Yesu. Na ukumbuke umalizie na jina la Yesu. Usimalizie kwa jina la baba yako. Maana ukimalizia kwa jina la baba yako atanyongwa. Bwana apewe sifa. Romans 8:37 inasema kwamba we are more than, sisi ni zaidi ya. Kwa hivyo mtu akiwa na Yesu ako yeye ni mshindi na ako mshindi zaidi ya washindi. Na leo tumeshinda vita vikubwa katika jina la Yesu. Tumeshinda kifo. Hata mauti isikupate katika jina la Yesu. Mtu wa authority akikanyaga hata kwenu, kama kuna maafa itaisha katika jina la Yesu. Praise the Lord. Mtu wa authority akikanyaga kwenu, hata kama kulikuwa na madhabahu ya kishetani imewekwa, inaondoka katika jina la Yesu. Elewa mamlaka ambayo Bwana amekupatia na uitumie vizuri kutoka siku ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Mtu wa mamlaka hata akinena neno bila kukuombea, anene neno, aseme tu kwamba nimekubariki, imetosha. Imetosha. Maana hiyo neno liko na nguvu katika jina la Yesu. Romans 8:37 inasema aje? Romans 8:37. Msomaji harakisha kidogo.
8:37. Na kukuwe na wasomaji wengi.
Inasema
Yes.
37 inasema, lakini katika mambo yote
Lakini katika mambo yote
tunashinda zaidi ya kushinda
tumeshinda na zaidi ya kushinda.
kwa yeye aliyetupenda.
Kwa hivyo kwa yeye aliyetupenda tumepatiwa nini? Mamlaka. Sema mamlaka. Sema kutoka siku ya leo ninachukua mamlaka kwa watoto wangu, kwa familia yetu, kwa kazi yangu, kwa ndoa yangu. Take authority in Jesus name. Hata watoto wako, mama huyu hata akiwa na hii miaka ako na mamlaka juu ya watoto wake. Bwana apewe sifa. Inatakana unamnenea mpaka anatetemeka. Si ati mtoto anakuja hapa amekaa, mama, nataka unipigie ugali. Na unakaa hapo unasema, "Woi, sijui ni mimi nilikubeba na miezi 9." Mnenee. Hii ulevi itoke ndani yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimemaliza machozi kwa familia. Mambo ya kulialia ukianza kukosa na Mungu swali. Kwa nini Mungu ulinipatia mtoto anisumbue? Iishe kutoka leo katika jina la Yesu. Nenee maneno katika jina la Yesu. Praise the Lord. Ukiona kifua ya mtoto imeanza kufungana, inenee katika jina la Yesu. Na leo tunataka tuombee wale watu wako na shida ya kifua. Inakusumbua, unaombewa inarudi, unaombewa inarudi. Leo uamini Mungu katika jina. Na wewe ukitoka hapa, exercise vile nimeombewa, hiyo kifua imepona katika jina la Yesu. Praise the Lord. Kuna mtu aliingia kwa madhabahu akasema kwamba akivuta tu hewa ya vumbi atafungana kifua. Kwa hivyo angeweza hata tukiruka hapa lazima aruka akiwa na kwa sababu vumbi ikimwingia tu kwisha. Nikasema hiyo haiwezi tena. Haiwezi endelea katika jina la Yesu. Ninakataa hii Jesus name. Hiyo nilitumia mamlaka. Nikamwombea, nikamwambia kwamba kutoka siku ya leo utapita kwa vumbi na mapua yako haitakuwa affected katika jina la Yesu. Na ikawa namna hivi. Bwana apewe sifa. Kwani yule mama kwa Pakistani alipata mapacha, nilimwombea nikiwa Pakistani. Nilikuwa hapa Kenya. But wewe amedisappear tu. Baada ya kupata watoto amedisappear tu. Bwana apewe sifa. Na alikuwa kwanza alikuwa ananiuliza nitapata watoto lini? Nimepata aibu ya kutosha, na mimi namwambia saa hii. Nikamwambia leta mume wako kwa screen. Nikamwambia mume wako, kwa sababu mimi siyuko hapa, chukua mikono yako weka kwa tumbo ya mke wako. Na nikamwambia mtapata watoto mapacha. Bwana asifiwe. Wengine wameanza kuniambia kwa nini mimi uliniambia nipate mapacha sijawahi kupata mapacha. Hiyo ni sauti zako. Bwana apewe sifa. Nikamwombea, nikamwambia kwa jina la Yesu, mke wako apokee watoto mapacha in Jesus name. Nimefungua uzao wako katika jina la Yesu. Receive it. Na ikawa namna hiyo katika jina la Yesu. Oh, itendeke kwako hata siku ya leo. Utumie hiyo uwezo kwa nyumba yako, kwa watoto wako. Baba, nimetoka kwa hii nyumba kukaa hapa, nataka kuhama, nipatie pesa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Haleluya. Usiridhike tu na kulipa nyumba na kukula na kukunywa na kuvaa. Hapana, kataa katika jina la Yesu. Tumia authority. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Kitabu cha Ephesians chapter 6 verse 10 inasema namna gani? Zaidi ya yote, simameni, muvae. Hiyo ni Roma, hiyo kitabu Ephesians chapter 6 verse 10. Msomaji tusomee haraka.
Inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari kwa Bwana na katika uwezo
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo na nguvu zake.
zake.
Lazima uwe hodari katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Na sijakwambia uende uchokoze watu, hapana. Sijakwambia uende kwa ploti waambie watu mnajua nitawaua nyinyi wote, hapana. Hiyo unaitumia wakati inatakikana. Sawa sawa? Maana kuna watu wamjuange namna. Sasa ukizaa kwa namna hivyo leo majirani wataona shida. Wacha niwaambie, wale wanachezanga kamba zangu nimewaua. Siende kuua watu. Siende kuua watu kwa sababu mtu anaanika nguo kwa kamba yako. Hiyo sasa si kutumia exercise. Hiyo sasa ni uchawi. Hiyo ni urogi. Umeanza kutuletea urogi alafu aanze kusema kanisa hilo linakuanga na urogi. Na hata hakuna urogi, ni wewe umeenda kutumia vibaya. Bwana pia sifa. Tumia. Namba 2, kama kuna viongozi wako katika mamlaka wanasumbua, wanafanya vibaya, tumia hiyo mamlaka yako kuwang'oa. Baba, ninang'oa viongozi wote ambao wamekaa katika mamlaka na si katika mapenzi ya Mungu. Ninawang'oa. Hey, na inakuwa namna hivyo katika jina la Yesu. Lakini si kushinda hapo ukisema kwamba wacha tu watutese, siku yao itafika. Watakutesa. Watakutesa. Tunawatoa katika jina la Yesu.
2027 tunaomba kwamba Kenya itapata viongozi wazuri wanayemcha Mungu na walio na wisdom ya Bwana katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na wale wote ni wafisadi na ni wabaya kutoka juu mpaka chini tunawang'oa katika jina la Yesu. Waende wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Hatujawatuma hela, lakini tumewatuma nyumbani. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Kutumia kwa Biblia inasema kwamba uwe na uwezo na nguvu na usimame dhabiti katika jina la Yesu. Sura yangu imeharibika, ninaitengeneza kutoka siku ya leo. In Jesus name. Hii sura haitakuwa na pimples tena. Wewe hujui kufagia pimples. Fagia vitu kwa macho yangu, chafu yote ambayo iko ninaifagia katika jina la Yesu. Rejection ninaifagia, aibu ninaiondoa, madeni ninaiondoa. Unajua kuna watu wamejichora madeni kwa macho. Hata akitembea anaonekana tu ni madeni iko kwa macho. Hata akikaa kaa, hata akifanya nyuma anakaa anafikiria ni naona anaanza kujipanga. Utabadilisha njia mpaka lini? First things. Hakuna haja ya kubadilisha njia. Pitia hapo. Mwambie Mungu atanipatia pesa nitakulipa. Lakini si kubadilisha barabara unapitia huko mpaka tukienda mahali unaniambia hapana sasa. Kuna kashoti kana kwanga hapa juu. Kumbe unaipa mtu wa duka. Naye Mungu anamtayarisha tu. Mahali tunaenda kupitia pa unakutana hapo. Wewe pesa yako unaniletea lini? Kuwa na ujasiri. Bwana asifiwe. First things. Kuna vitu itakana utoroke, inatakana uinenee, uiamrishe. Utatoroka mpaka lini? Sasa Kenya ni nchi yetu, unatoroka uende wapi? Nenea Kenya, uambie Kenya wewe ni nchi yangu na hakuna mahali nitaenda, na Kenya lazima kuwe mzuri katika jina la Yesu. Lakini si kuanza kusema kwamba nina regret kuzaliwa Kenya. Ulikuwa unataka kuzaliwa Zambia? I regret kuzaliwa. Kuna wengine wanadhani mpaka familia yao. I regret kwa nini nilizaliwa kwa hii familia. Bwana apewe sifa. Tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Praise the Lord. Unaona mtu akianza kukulaani na wewe uko na mamlaka, hiyo laana haiwezi kukushika. Lakini akikulaani na una mamlaka, hiyo laana itakushika. Na ujue mtu yote anaweza kulaani na kushika. Usifikiri tu ni mama yako atakulaani ama baba yako. Mtu yoyote anaweza kulaani ukicheza cheza, hiyo laana ikushike. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Tumie mamlaka vizuri katika jina la Yesu. Kitabu cha 1 John chapter 4:4. 1 John chapter 4:4 inasema namna gani? Yohana wa kwanza 4:4.
Inasema ya kwamba ninyi watoto wadogo
Nyinyi watoto wadogo
mwatokana na Mungu,
mwatokana na Mungu.
nanyi mumeshinda kwa sababu yeye
Nyinyi mmeshinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
aliye ndani yenu mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Yaani unashinda.